Kwa majina naitwa Martha, nimetokea mkoa wa Manyara na kijiji kinaitwa Galapo. Ndio nimezaliwa huko, nimelelewa huko. Baada ya kumaliza shule nikaja Dar es Salaam 2010, nikafikia Mwenge, kwa nafanya kazi Mwenge, kazi za ndani. Kitu ambacho sijui kusahau, mara ya kwanza kabisa kuingia polisi 2011 niliingia polisi sababu tuliambiwa tumechukua hela za mauzo na bosi wetu. Baada ya hapo mwenzangu akawekewa dhamana, mimi nikaenda magereza mara ya kwanza. Nikaa magereza miezi 3. Baada ya hapo nikatoka, nikawa nakaa kwa kina rafiki yangu. Basi nikakaa nikatafuta kazi za ndani, nikaja kufanya kazi za ndani ya Oysterbay polisi. Nimetoka Oysterbay nimefanya kazi Msasani. Basi baadaye ikatokea tu tofauti na bosi wangu, nikakamatwa nikawekwa ndani tena. Nimekaa polisi kwanza mwezi mmoja. Kweli bahati mbaya au nzuri naweza nikasema nikapata mimba nikiwa kituoni. Basi
Okay. Ilikuwaje kwaje? Nataka nijue ilikuwaje kwaje.
sura ya wanawake ilikuwa ifungwa, ilikuwa ipo wazi. Kwa hiyo wanaume walikuwa ilikuwa inafungwa. Kwa hiyo muda mwingine kufunguliwa kwenda kuoga kwa kuna kama tumechanganyikana. Na mimi nikapata mtu kuko kituoni, sababu nilikuwa sina ndugu wa kuniletea chakula. Kuna sela ya VIP, ndio wanaita wenyewe VIP. Wanakaa watu wakubwa wakubwa. Kwa hiyo sasa hii ambao wanaposema huko ni VIP wanachanganyikana wanaume na wanawake. Kwa hiyo na mimi nilikuwa sina mtu wa kuniletea chakula kituoni. Kwa hiyo alikuwa ananipa chakula, nikiwa na shida yote ananisaidia. Ulianza urafiki tu, tulianza tu hivyo tunaongea, una kesi gani? Nikamwambia, na yeye akaniambia na kesi. Basi tuko pamoja. Ananiita labda njoo tupige story, tunapiga story. Kwa hiyo akifunguliwa vile hivyo. Saa nyingine hata kama hajafunguliwa askari akimletea chakula, anaambia labda mpe Masa, wape wale hivyo.
Eneo gani ambalo mlikuwa mnafanya mapenzi?
Chooni.
Walikuwa kabla hujahukumiwa.
Bado yani hapo niko kituoni, hata mahakamani sijaenda.
Huo muda ambao nyie mlikuwa mnaupata, sababu na watu wengine pia wanapata muda huo huo. Mnavyoingia chooni, mnafanya hayo mambo yenu, hamjawahi kushtukiwa hata siku moja?
Hata siku moja hakuna mtu alishawahi kutuona, tofauti na mahabusu wenzetu ndio walikuwa wanajua.
Ndio ambao walikuwa ili kuchukua muda gani mahusiano yenu?
Ndani ya mwezi, kwa sababu mimi nakumbuka niliingia Jumatatu, yeye Jumatano ndo akawa ameingizwa. Mimi niliingizwa Jumatatu asubuhi, akaja usiku. Kwa ni ndani ya mwezi. Sababu kituoni nimekaa mwezi kama na wiki.
Kwa hiyo mlikuwa mmechanganywa.
Yaani wakifungulia wa mlango, sasa sisi tuko free. Wakifungulia mlango labda kwenye kuoga lazima waoge, kwa hiyo askari hawezi kusimama akawasubiria mpaka mtu amalize kuoga.
Kwa hiyo kwenye kuoga mlikuwa mnaingia mmoja mmoja kuoga.
Si mmoja mmoja, yeye anaingia kuoga mmoja mmoja.
Nyie mkawa mnaingia wawili.
Yes, tunaingia tushakuwa wapenzi. Baada ya hapo nikawa na mimba.
Yeye akiwemo au
Akiwepo na alikuwa anajua tayari mimi na mimba. Kwa hiyo baada ya hapo yeye alikuwa na kesi ya mauaji. Mimi nikatoka nikaenda mahakamani, kutoka mahakamani sikurudi tena kituoni. Nikaenda magereza. Nimeenda nimekaa wiki 2, siku 14 zile. Natoka magereza naenda mahakamani. Nikiwa kwenye gari nijaribu kumpigia. Akawa simu yake haipatikani. Nikajua labda naye bado yuko magereza. Tumekaa nikaja tena kama mwezi hivi nikaja nikapata simu yake. Akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko mahakamani, sababu mahakama yangu ilikuwa ni Sinza. Uko wapi? Nikamwambia niko mahakamani. Ah, uko mahakamani? Basi nakuja. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa ila tarehe sikumbuki. Kweli akawa amekuja pale mahakamani. Tumekaa tukaongea, akaniambia vipi kesi? Mimi nikamwambia, nikamuelezea. Basi akaniambia tutajua tutafanyaje.
lakini yeye alikuwa na kesi ya mauaji. Ilikuwaje sasa?
Kesi yake yeye alikuwa amepigana na mwenzie. Kwa bahati mbaya akachukua bastola akampiga, na kudai kwamba ni bahati mbaya. Kwa hiyo mahakamani alipokuwa ameenda mahakamani, Alileta uthibitisho kwamba ile silaha naimiliki kihalali na kila kitu. Kwa hiyo yule akaonekana kama vile ni jambazi alikuwa anataka kufanyaje? Kumdhuru. Kwa hiyo alikaa mwezi tu, mwezi. Polisi mwezi, magereza mwezi. Yeye akawa ametoka.
Baada
Basi akawa ananitembelea siku za weekend na ujauzito.
ya kipindi hicho na ujauzito wake.
Sasa mimi nimeshafika miezi 3 nilikuwa magereza bado. Basi kesi yangu ikaendelea, nikapata hukumu. Kafungwa kifungo cha miezi 3 jela. Basi kifungo cha miezi 3 nikakaa wiki moja, tukaitwa na mkuu wa gereza, tukaenda tukahojiwa, mna ndugu Dar es Salaam, tukua mahabusu walikuwa nani, wafungwa nao walikuwa kwenye vifungo vidogo vidogo. Basi tukaambiwa kifungo cha nje, kufagia kwa mkuu wa wilaya. Tukawa tunaenda kufagia pale nini. Basi kamaliza kifungo changu, karudi uraiani.
Ukafikia kwa nani sasa uraiani?
Kwa rafiki yangu mmoja alikuwa anaishi Mbagala, ambao baba yake mama yangu alikuwa anamuita baba yake mjomba, kwa hiyo ni kama binamu yangu. Basi nimekaa kwake, na yeye alikuwa mjamzito, anagombana na bwana yake. Sababu maisha ya Dar es Salaam chumba kimoja uwezo kukaa watu wawili. Mimi dada yangu kanipigia simu kwamba nirudi nyumbani. Karudi zangu nyumbani, kaenda kwa dada yangu kuishi, alikuwa anaishi Kondoa vijijini huko. Ndio nikaenda huko nikakaa. Kweli Mungu akanijalia nikajifungua mtoto wangu. Maisha mengine yakaendelea.
Vipi kuhusu jamaa? Mara mwisho kuonana naye ilikuwaje?
Baba mtoto wangu I say, sikumbuki mara mwisho kuonana naye.
Ila ulikuwa ukiwa bado uko gerezani au ulikuwa umeshatoka?
Mara mwisho kuonana naye nimeshatoka.
So ilikuwaje? Yani akawa amenyamaza tu au akakata tu? Yani sosi ya kukata tu kutokuja tena kukuona.
Alisema kwamba yani alikuwa anakuja kuniona mpaka nilivyotoka. Umeelewa? Ila kitendo cha mimi kutoka hapa kurudi nyumbani ndo akakata mawasiliano na mimi. Alipokata mawasiliano na mimi sikuweza kumtafuta tena. Kwa sababu ndugu zangu wakushabeba ile jukumu kwamba watalea, watanilea vifaa vya kujifungulia, kila kitu alifanya. Kwa hiyo nimekaa mtoto mpaka kufikisha miezi 3, ndio nilimsikia siku moja anampigia simu dadangu, ambaye anataka kuja kumuona mtoto. Na alikuja. Lakini kipindi anakuja mimi nishasahau kila kitu. Kwa hiyo kaja akamwona mtoto wake kaondoka. Basi mimi nikakaa nyumbani. Unajua tena maisha ya kijijini. Huwezi kumtegemea mtu kila siku kitu kitu moja, labda sabuni, sio nini. Basi mimi nikambeba mwanangu nikaenda nikawa naishi Musoma. Nimeondoka mtoto ana miezi 3. Nikaishi Musoma, nikawa nafanya kazi ya kuuza dagaa Mgobero. Nimekaa mpaka mwanangu kufikisha miaka 2. Nikatoka nikaanza kufanya kazi za ndani tena Mugumu Serengeti. Nimekaa, nimefanya kazi za ndani mpaka kufikisha miaka 3 ndio nikarudi nyumbani. Nimefika nyumbani nimekaa kama mwezi. Nikarudi, nikatoka nikaja Dar es Salaam. Nifika Dar es Salaam hapa nimefikia guest. Nikakaa guest kama siku 3 hivi. Nikaondoka, nikawa natafuta kazi, nikapata kazi kwa Mtogole. Kazi ya mama ntilie. Sasa wakasema kwamba wewe una mtoto utafanyaje kazi? Basi na mimi nikakumbuka yule mwanaume na ndugu zake Mbagala. Nikamchukua yule mtoto, nikaenda pale mimi nikamwomba shemeji yangu akampokea yule mtoto. Kakaa kama wiki tu hivi, mimi nafanya kazi ya mama ntilie kwa Mtogole. Basi siku kama yani ndo kakaa kafikisha tu wiki, dadangu ananipigia simu, wewe rudi nyumbani, mtoto yuko nyumbani. Sasa kumbe babake kashaenda kule, alipopigiwa simu mtoto yuko kule, kamchukua mtoto, kamsafirisha, kamrudisha kwetu. Basi kaambia kama yupo huko sawa, mimi nitakuwa natumia hela matumizi. Nimekaa tunajua tena sisi tuna tamaa eh. Naona tu wenzangu labda wanapendeza, wapo vizuri. Basi kuna siku kuna mtu nilimpata akaniambia twende guest. Tukatoka tukaenda guest moja iko Sinza. Nifika pale Sinza Mall. Nimefika nikakuta tu wasichana wenzangu wamejipanga barabarani wanafanya mambo yao.
Basi mimi nikatamani, nikaona kama vile wale wanapata hela zaidi yani kuliko mimi, nalipo labda 3,000 kwa siku.